All right, all right. Again, so nilikuwa nasema before we started, Jumapili nipendaga nifanya siku fulani kama nafanya recap ya wiki iliyotokea na sehemu gani tunaenda, inakuwa mwendelezo mzuri hata tulivyoishia last time kwenye kufungua wallet na kuweza kuweka hela, kuona sasa hiyo hela unaenda kuitumiaje. So I say before you do anything, like just in life inabidi uwe informed, si ndio?
Mm.
So I think to be the what is da, mbona kama screen inakataa. Okay, I think I'm sharing the wrong screen. Let me share again. Okay, hapo fresh.
Hapo fresh.
So nitafungua sites kadhaa, afu hizo site tunaenda kuzicheki, afu so kwenye videos hizi zingine I usually try to nafanyaga hizi issue tayari kwa mwanzoni nilizifungua but not in as much detail. Ngoja tena leo tuanze upya. So hii website inaitwa Market Watch. Umeona? Na mimi hata ukiwa mwenyewe unaweza ukaicheck anytime. Niko na Jimmy hapa, so I'll be talking to him as well ili tusimwache na tuende pamoja. So essentially ninachofanyaga kwenye madini, so duniani kuna vitu vinafanyika every day, watu wananunua vitu, wanauza, hii ndio soko, si ndio? So tumefungua jinsi tulikuwa tunafanya sifanya jinsi ya kufungua wallet ya kidijitali kama hii Phantom, ambayo hii wallet inakusaidia wewe kuweka any type of money, si ndio? And then ukishaweka hela yako humu, let me just open it again. Sijui kwa nini nasahau password every time. Okay, so you see hapa huwezi kuona, but like balance iko, it doesn't show on the screen there. Anyway, so ngoja ni share full screen. So let me share my Okay. Yeah, you see, so unaona balance yangu hapa. Yo.
Yeah, tunaona.
Okay, sasa kwenye balance hapo ndo kama hazina yako. So ukishaweka hazina yako unaenda kuitumiaje? So nilikuwa nasema hii Market Watch, tutaangalia Market Watch afu tutaangalia na CNBC and then tutaangalia Coin Watch, hiyo sasa kwa ajili ya crypto sasa. Okay. So kwenye Market Watch hii ni overall like taarifa za dunia zinaendaje. So kitu soko kubwa ambalo tunalifuata ni soko la New York kwa sababu linakuwa na movement na vitu vingi vinafanyika pale. Ni kama lakini hata sisi wenyewe pia tuna soko la Dar es Salaam Stock Exchange na madini kama hayo. So kwa nini hii ni muhimu kujua vinavyoendelea? Sana sana kuna sheria zinazopitishwa, maamuzi yanayofanyika kwenye riba, na pia kitu kingine cha muhimu cha kujua ni thamani ya pesa au shilingi kulingana na shilingi nyingine. Hivyo ndio vitu viwili vinavyotumika kwenye soko, si ndio? So unaona kama jamaa anaongea tariff, hizi tariff ni kodi ambazo zitaongezwa kwa mtu kwa bidhaa au huduma zinazotolewa ambazo ziko Marekani. Umeona? Trump tariff talks heats up in Wall Street signal rocky ahead of for investors. Wewe kama investor ni mtu ambaye unaweka hela kitu, si ndio? Kwenye kitu kama unanunua kitu unataka kitu kiwe na faida baadaye. Ukiinvest kwa mfano kama 10,000 sasa hivi unataka baada ya muda kadhaa iwe 20,000. Ehe. Hasa percent gani inakuwa kwa ukubwa gani ndo percentage, si ndio? Kama nimeinvest 10,000 baada ya miezi 2 muda afu imekuwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ndio hesabu ya kujua investment ina opportunity au haina opportunity, si ndio? Kwa maana nikiweka 30,000 sasa hivi kitu gani kitafanya ikue ndani ya muda gani? So ule muda ndio kipimo chako cha kuinvest. Una invest kwa muda gani? Muda mfupi, muda mrefu, au una invest kwa siku, kwa saa. Sasa hivyo vyote sasa vinalinganisha na matokeo tutakayopata kwa jinsi tutakavyo invest, si ndio? Hapo tumeelewana. Sasa vitu kama tariffs vina affect hiyo Huo mlolongo, si ndio?
Ya, hapo tumeelewana.
Kama mimi na invest 10,000 ndani ya muda fulani nipate 20,000, tariff inaweza ikazuia ule muda uweze kuwa mrefu au mfupi, au ile faida yangu ipungue.
Ehe. Sasa mimi nikiwa investor, vitu kama hivi kuvijua ni muhimu ili nijue nawekaje hela yangu. Sio kwa hela sehemu ambapo kumepigwa tariff kubwa afu umepotea. Ehe. So vitu kama hivi ni muhimu sana kujua. Unaweza ukadhani vinapita juu juu, lakini vina affect soko zima kwa ujumla.
Unapoteza.
Sababu mnaona hapa mna mchongo, hapa mna mchongo. See? So hii hapa ukiwa na market watch unaweza kuona hizi ni stocks kadhaa za Marekani. So investors wananunua stocks, wananunua bonds, wananunua assets tofauti tofauti. Crypto ni asset ya kidijitali pia watu wengine wananunua, lakini ina volatility sana yani. Inapanda na kushuka sana. Gold ni asset ambayo watu wengi wananunua, ina volatility lakini gold iko solid. Umeona? Nasdaq ni makampuni ya Marekani 50 yamekusanyika pamoja, sijui mangapi, 40, sijui mangapi. Alafu S&P 500 makampuni 500 yamekusanyika pamoja. Kwa hiyo una invest kwenye haya, unanunua share kwenye kampuni moja. Ehe, so vitu kama tariff ita affect hizi kampuni, zitapanda thamani au zitashuka thamani. Kwa mimi 1,000 yangu niloweka, je, baada ya muda itakuwa 1,200, 1,500? Ehe. So very simple, ukielewa hii kwa hivyo unakuwa mtazamo rahisi. So tunakuja tunaangalia news kuangalia okay, kitu gani kitafanyika. So kuna hii calendar hapa chini. Hapa kuna taarifa habari, what you need to know, unaweza ukapitia ukachekicheki vitu kama hivyo. Ehe. So kwa mimi ninachofanyaga kwa mfano kama Sunday kama hivi, unacheki hapa calendar. Kuna video yangu moja nilionyesha kalenda za mwanzoni wa mwaka zinakuwa zina mambo mengi kuliko za huku katikati. Sasa hivi tunakaribia mwisho wa mwezi, si ndio? Je, tuangalie calendar hapa. So calendar inakuwa na vitu viwili, yaani ni kama ratiba ya mwezi, inakuonyesha kuna vitu ambavyo vinapimwa kila mwezi kuangalia, je, uchumi unakuaje, unapunguaje. Na uchumi unapimwa kwa riba iliyopo katika ukopaji, ili kama unachukua faida unajua riba ya kiasi gani unaweza kuweka. Riba ndio interest, faida. Ehe. Na pia kitu kingine ambacho kinaangaliwa ni kipimo cha ukuaji wa uchumi kwa ujumla, GDP na inflation, bei, thamani ya bei inapandaje. Yaani kama kitu sasa hivi hii 500, zamani nilikuwa nanunua kama nikienda shop naweza kununua pipi nikanunua nini, umeona? Hiyo ndo thamani ya 500 kwa sasa hivi. Muda ukipita nikienda hiyo 500 hainipi hata maji, ina maana hiyo ni kitu inaitwa inflation imefanya mfumuko wa bei. Ehe, tuko na finance hapa nilikwambia mwanangu. Okay, so the point is if we understand things from that perspective inakuwa rahisi kujua okay, vitu ambavyo vinaangaliwa ni hivyo, mfumuko wa bei, umeona, kulingana na thamani. Kwa hiyo mfumuko wa bei unakuonyesha kwamba kitu kinakuwa kina thamani kubwa, lakini pesa ni ndogo. Kwa hiyo ukijua vitu kama hivyo unaweza kujua okay, je, mimi nafanya na invest wapi sana sana. Okay, kwa hizi news hapa zinakuwa zinafanya soko lina move sana kwenda juu au kwenda chini, umeona? So Jumanne kuna hii hizi durable goods nini, uzuri wanakuonyesha focus kwamba kinachotegemea tupate nini, iliyopita ilikuwaje. Umeona? Kwa hiyo unaweza kama nakwambia iliyopita ilikuwa negative 1.5, inakuja itakuwa 0.7. Ina maana kuna ukuu, itakuwa imekua kidogo, si ndio? Kwa hiyo kama ikikua, ina maana hii inaonyesha nini kwenye soko kwa ujumla. So hizi news zinakuonyesha kwamba okay, tulivyopita ilikuwa hivi, tunategemea tupate hiki ili tuweze kuona kama tunaenda wapi kwenye uchumi overall. Umeona? Kwa data zinakuja kwa njia hiyo. Inakuonyesha tulipotoka, tupo wapi na inaashiria nini kwenda mbele.
Mbele.
So ndio maana hapa unaona kuna medium, kuna muda, ehe, actual name sasa hivi, alafu unakupa median forecast. Forecast ni ile unachotabiria, alafu previous ndio iliyopita, alafu inakuja kudondoka ndio actual sasa. Siku hiyo watakupa ambayo ni yenyewe. So unaona kama November hapa kesho Tuesday itakuonyesha, wanakuonyesha ya November ilikuwa 4.4.2. Hii ni S&P Case-Shiller Home Price Index. Sasa hizi ni, I think hii data sio kubwa sana. Kuna data kubwa ambazo kama kwenye kama sana sana zinaitwa NFP, watu wangapi wameajiriwa, walipata ajira mwezi huu uliopita. CPI, kipimo cha bei cha Consumer Price Index cha bei kukua kwenye nanilia sijui kwenye bidhaa moja kwa mtumiaji na mnunuzi. PPI wale wa producer. Kwa consumer kuna watu wanunuzi wa kawaida na producers wale ni watu wauzaji wa jumla, unaangalia bei yao imepunguaje, vitu kama hivyo. So hizo taarifa zinasaidia kuona je, direction iko wapi. So kitu ambacho mimi napenda kwa ujumla, ukiwa unasoma vitu kama hivi nakuonyesha yani vitu vinaendaje kwa ujumla na vitu vinaendaje kila siku. Sasa huwezi kufuatilia hivyo kila siku, na kuna site kama hizi Kama ukiingia hapo unaona kila kitu kiko red, yani hizi ni stock zipo down sana New York. You see? So unaona hapa kwa mfano kama kuna kitu kinaendelea Europe. Hapa watu wana protest kuhusu uchaguzi wa kama I think kama ni Republicans wa kule. Unaona ukifuatilia Elon Musk naye ana tweet sana kuhusu masuala ya Europe. Ehe. So washikaji unajua washikaji wana tweet lakini ina affect soko, ina affect stocks, bidhaa kubwa, vitu kama hizo. So ukifungua hizi site inakuonyesha hapa kuna Europe, unaona hapa kuna Asia, kuna US, I mean, makampuni ya US unaona yameperform vipi, everything is down by 0.3%. Hii ilifungwa Ijumaa, unaona? Sababu yanafungua Jumatatu mpaka Ijumaa. Ukija Europe utaona the same. Alafu ukija kwenye bonds, bonds gani zina perform vizuri na crypto overall crypto market is on the low right now. Gold, these are commodities, silver, gold, copper, platinum, you know. So everything is like chill right now. So it depends na wewe unataka kutrade nini. Like I usually try to analyze gold kwa sababu I think I just been following gold movement yake kwa muda. So this ni kwenye commodities. Kwenye crypto ambazo ndio wallet ambazo tumefungua, unaweza uka trade sasa zile meme coins na vitu kama hizo. That's what is hot right now. So mpaka hapo labda una swali lolote au kuna kitu chochote labda nifafanue zaidi?
Kwa hiyo hapa kwenye crypto hapa inakwambia maybe which coin is doing the best right now, sio?
Not exactly. So hapa inakuonyesha overall crypto market. Hizi ni coins kubwa zile kama Bitcoin, Ethereum, Solana, Dogecoin, XRP. This is coins ambazo zina move markets by like volume kubwa sana, trillions like of dollar, $50 billion like zina market cap hizo zinakuwa zinatembea. Umeona?
Okay.
So unaona kwa mfano kama Bitcoin imepungua thamani by 0.04% ambazo ni point 46 kwa siku ya leo. Unaona kama hapa Ethereum 0.69%, Solana almost 1%, Dogecoin negative 1.6%. So kama umeinvest hapa ina maana thamana ya investment yako imepungua by asilimia ngapi? 1.6, negative 1.61 kwa siku ya leo. Kwa hizi movement ni changes za leo, kwa hiyo ni thamani bei imeshuka kiasi gani na kwa asilimia ngapi kulingana na bei ya jana kwenye hizi Bitcoin, kwenye hizi crypto assets kubwa. Ukija kwenye hata US market is the same. Unaona hapa nipo kwenye US market S&P nawaambia imepungua thamani by negative 0.2.3%, point mia moja, negative 140. So ni share ndogo, hisa ndogo sana, changes ndogo sana. Watu wengi ambao wana trade na volume ndogo kama sisi, mimi na wewe tunaingia na dola 20, sijui dola 10, ndio tunachomaga tukiinvest kwenye hizo, sababu unakuta wewe umenunua hisa tano, umeona point tano negative imeshuka hizo asilimia kama hizi 0.3. Kwa hiyo unakuta hisa zako zote zimechomwa sababu umeingia na volume ndogo. Kwa kuinvest kwenye stock market ni kitu kizuri, lakini njoo na volume kubwa. Ndio maana watu wengine wana invest kwenye funds, afu hizo mifuko ndio inaenda kuinvest kwenye hizi market kubwa, afu unapata profit yako ndogo. Lakini kama una dola 40,000, dola 50,000, huku unaweza kuinvest kwenye makampuni kama haya, au kama una dola buku, buku tatu, you can invest in this type of commodities or these types of like stocks and bonds. I'll say $500, 200 mpaka buku unaweza ukainvest huko.
Ah, okay.
Lakini kama una hela ndogo chini ya hapo, jifunze jinsi ya kuinvest kwenye forex market na crypto market. Lakini sasa usiwe delusional kwamba dola yako 200 au 100 utaigeuza iwe dola buku iwe 10,000 alafu upige hela milele. It takes time and it's doable, but hiyo ni kukua lucky, but like ukielewa fundamentals kama hizi, kuelewa okay market zina move vipi, kama hii market watch kwa unajua news key gani za muhimu kuzingatia, ukija kutrade inakuwa rahisi kuelewa gold inasemaje, sababu hivyo vitu ndio vina affect hizi movement za price, hizo tariffs hizo like ni, watu wangapi wameajiriwa, riba gani ipo kwenye soko, umeona, na rais gani kachaguliwa na ana policy gani, je, hizo policy zita affect movement za goods and services, consumer supply, na unaona, je, watu wengi watapoteza ajira. Sasa vitu kama hivyo, watu wakiwa deported watapunguza ajira, zitapungua. Ajira zikipungua, unemployment inaongezeka, Unemployment ikiongezeka, umeona thamani ya dola inashuka, gold inapanda thamani. So umeelewa hizo nanili, unajua siku gani wata drop your news, unanunua gold the day after, kwa sababu unakuwa unaona okay, this thing is gonna be valuable, I'm gonna sell it, au I'm gonna hold it ipande thamani. So vitu kama hizo ndio vinasaidia kujua okay, crypto gani ni sasa hivi itakuwa hot, kwa sababu labda Trump amepitisha executive order kupitisha national reserve za digital assets. Solana imechaguliwa katika hizo coins. Kwa hiyo ukija kustake huku kwenye nani ya wallet, Phantom wallet yako, unahakikisha unashikilia Solana. Umeona? Kwa sababu umejua kinachoendelea huku. Unaingia Twitter unasema nani Trump ameongelea sijui kitu fulani fulani, una stake na wewe unakuja huku unadaka hiyo coin. You see? So that's kind of like what you keep track of. Kwa mfano hapa nikija hapa nikiangalia kwenye hizi Dogecoin, you see, naanza kuona hapa Vine. Unaona hii Vine, this coin is popular right now. But this coin is popular kwa sababu there was a guy, kuna jamaa wa Vine alitweet. Ah, huyu jamaa alitweet kuhusu nanilia. Alitweet kuhusu Vine coin. Alivyotweet tu hiyo coin yake ika shoot up, bro. So kuna scenarios kama hizo. So jinsi ya kuidentify vitu kama hizi. As I don't know if we have time to go through all that, but I wanted to show this big market movers. Hizi zinatuonyesha market movers kwa kubwa, alafu market watch inatuonyesha cha kutegemea kinachokuja na kinachoendelea, si ndio? Alafu vitu kama Twitter na same spaces ni sehemu ambazo unakuwa tu unaangalia kinachoendelea everyday, kwa sababu nimeshajua kwa ujumla nategemea nini wiki hii. Wiki hii nategemea kuna hizi news kama za durable goods. Hamna kitu kikubwa Jumatatu, hamna kitu kikubwa Jumatano. FOMC interest rate decision, hii might be a big news, wanaelezea kuhusu oh damn, Fed, this is actually a big day actually, sorry. Hii Jumatano unaona huyu jamaa huyu Fed Chair Powell press conference. Huyu jamaa ndo mkurugenzi wa Federal Reserve ya Marekani. So huyu akiongea waga na soko linatembea, ataelezea kama watakata interest rate mara mbili mwaka huu. Watu wengi wanadhani watakata ile interest rate mara moja, inaitwa rate cut. Hiyo rate cut ni riba ya kiasi ambacho watu wanaweza wakachukua mkopo au kuinvest katika dola, yaani thamani ya dola na riba yake kwa kuishikilia, I think na ndo wanaamua wanakataga mara nne saa nyingine kwa mwaka kwa asilimia kadhaa, 25, 50 au mpaka 100 kulingana na uchumi unavyoendelea. Umeona? So hii Jumatano nahisi jamaa atakuwa anaongelea, sababu ni mwisho wa mwezi, atakuwa anaelezea decision ya mwaka, Powell press conference. So unaona hapa saa 2, hii itakuwa saa 4 asubuhi, itakuwa saa 4 usiku Tanzania. Huyu jamaa atakuwa anaongelea kuhusu watafanya kikao hicho, wataamua, itatoka, alafu huyu jamaa atakuja kutoa press conference kuelezea kwa nini. Sasa kwa sababu tumeshapata jobs report, sasa hivi uchumi unaonekana uko vizuri, umeona? Ajira zipo vizuri, lakini huwezi kujua. Hawa washikaji lengo lao ni kuhakikisha inflation inabaki katika 2% Marekani forever, iweze waweze control at 2% kwa mwaka, year in year out. GDP, unemployment 4%, 4.2%. Sasa hizo ndio lengo zao. Ukiangalia ilivyoisha mwaka jana, matokeo yametoka vizuri. Okay? So, najua naongea mambo mengi, lakini ukinielewa, ukiamua ukifuatilia utaweza kuona hizi similarities zina make sense. Kwa huyu jamaa ukiangalia atakachokisema, kama ukifuatilia hii siku, angalia hii taarifa ya habari, nitakutumia link. Utaona atasema lengo lao ni kuweka inflation at 2%, ku keep inflation at minimum 2% na kucut rate kulingana na hiyo lengo na kufanya unemployment 4.2%. We will come back and refer to this video if you once you see that atakachokisema. Na lengo lao ni kwamba wanataka uchumi ajira ziongezeke na nini. Watamuuliza maswali kuhusu tariff za Trump, atajibu kwamba atawaambia tu haita affect maamuzi yao wenyewe, uchumi wao, wale malengo yao bado yako pale pale na wataendelea ku maintain kila kitu vile vile. Umeona? Hii ndio michezo washikaji wanacheza, utaweza kunotice washikaji kwenye soko wanafanya vitu kama hivyo. So ni kuweka confidence katika soko. Umeona? So inflation rate mwaka huu inaweza inategemeka kupanda, lakini hawa wata maintain kwamba mwanzoni wa mwaka, si ndio? Hawezi kutishia watu, atamwambia lengo letu ni kubaki vile vile na tutakuwa na rate cut moja tu, lakini hii it might not be the first one, it might change. So this is what I think will happen when these guys meet Jumatano. Kwa hiyo itakuwa Jumatano, something interesting to watch. Other than that, PCE Jumatano, core PCE hizi ni very small movements, 2 to 8%, sio mbaya. Focus nasema itakuwa pale pale, umeona? So I think this is just very movement kubwa itakuwa Jumatano huyu jamaa akiongea.
Okay.
Yeah, so hiyo I think hapo inaweza kuwa fresh kwenye crypto. Trump kashafanya some executive decision, so Jumatatu ni kuangalia tu investors wata move vipi, lakini ukiangalia overall hizi meme coins they are still not as hard kwa sababu hatujaona bull run ya crypto haijafika mwisho. Umeona? Right now crypto ikija kufika labda 150,000, 120,000, hapo sasa ndo tutaanza kuona hizi meme coins zinalipuka. You see? Hizi meme coins zinalipuka, lakini hizi meme coin nani, ukitaka kupiga faida uzidake mapema sana, sio unanipata? Yaani inabidi kama hizi, kwa sababu sio hata majina yake. Sasa hii ni session nzima ya kufungua ya kusoma meme coins, sababu hizi meme coin ni kama mimi na wewe tuna launch ka coin, watu wanakapa hype, tunasema tunatoa kitu, tuna launch hizi coins, tunasema ziko 1,000 moja, coin moja ina thamani ya $1 au ngapi, tuna launch, tunaambia watu wanunue. Sasa wewe ukinunua nyingi sasa hivi zikipanda bei unakuja kuuza kwa bei nyingi, bei kubwa, kama unavyonunua share kwenye kampuni. Sasa lakini sasa hizi ni share za kijinga, sababu kama unaona hapo kuna coin inaitwa stupid coin, umeona? Trump coin, social eat fat trade, umeona? Sasa hiyo hapa hiyo eat fat trade imepiga asilimia ngapi? Imepiga asilimia 3,000. Ina maana kama hapa wewe ungenunua wakati imelaunch ukaweka $10, ungekuwa sasa hivi na dola 30,000. Sijui unanipata? Lakini hiyo $10 yako pia ungeichoma kirahisi hivyo hivyo. So usizani kwamba kitu chochote kinachokupa lazima kikutoe pia. Hamna kitu utapata bure maishani. Lakini ndio maana unaona hii hapa coin, angalia kwa mfano kama hii coin. Du, noma sana. Ngoja tuiangalie kwenye DEX Screener. Hii DEX Screener ni application nyingine ya kuangalia size coins na kama kuangalia chart zake. So
Yeah, pia nilikuwa nataka nielezee I have it, lakini sasa kujua vizuri yani jinsi ya ku identify coins.
Aha, gacho. Tutafanya, nilikuwa nafikiria sasa hiyo session tufanye proper like okay. Sasa kwa mfano hapa nimepaste hiyo coin hapa, umeona? Nimeitoa huku, nimekuja kwenye pump.fun hapa. Nimetoka kwenye Phantom Wallet yangu, umeona? Nimekuja hapo kwenye Explorer, nimeona coin ambazo zina perform vizuri kama hii hapa. Ona docs, umeona? Kwa nakuja hapa chini, nakuja kwenye mint hapa. Umeona? Na copy wallet address yake. Hii ndio wallet address yake. Umeona hapo nikibonyeza nimesha icopy, nakuja kuipaste hapa. Nikipaste naiona hapa. Unaibonyeza hapa. Na hakikisha ndio yenyewe. Umeipata? Kwa hiyo imefunguliwa, imelaunchiwa lini tuone. Hii imelaunchiwa leo, umeona? Haina ina masaa mangapi? Nakuja hapo kwenye chart naangalia, naandika masaa. Ina masaa haya ni masaa manne manne. Kwa hiyo ina masaa 4 8 8 haya kwa matano. 5 mara 4 masaa 24. Kina masaa 20 Na masaa 20 tukiwa umelaunch.
20, 20.
So kitu cha kuangalia hapa, unaifanyia audit hapa. Cha kwanza twende kuangalia Twitter. Umeona? Wakati unafungua Twitter, kipindi hicho unaangalia market cap yake.
Sasa hii mimi kwenye Solana huku kwenye Pump.fi inaonyeshaga vizuri sana. Kwa hapa kuja tuifungulie huku tuangalie huku. Kule tunaenda kuangalia chart, huku tunaangalia maumbile yake. So hapa nikibonyeza hapa nikija ndani yake inaniambia hizi hapa market cap yake, na maana sasa hivi kuna dola milioni 14. Na maana ndo watu wengi miamala mingapi imefanyika, ya thamani kiasi gani imefanyika watu kuinunua hii coin mpaka sasa. Watu wangapi wamenunua? Watu 19,000. Umeona? Katika hao watu 19,000, 10% ya watu wanaoshikilia wenyewe wanaoshikilia nyingi sana hizi coin wako wameshikilia 13% ya hii coin. You see top 10 holders watu 13% ya hii coin imeshikiliwa na watu 10. Ina maana hawa watu 10 wakiuza hii hapa inapungua 13% na hii coin itadip by 13%. Sio unaipata?
Mm.
Kwa hiyo hawa wakiuza, hawa ndio watu ambao naogopa wasiuze. Ina maana hawa watu 10 wakiuza, hii thamani ya hii thamani ya hii coin inashuka by 13%. Ina maana wewe kama ulikuwa umeweka dola 20, ina maana unachomwa. Sio unanipata? Lakini sasa mara nyingi hiyo ni kitu kizuri. 10 mpaka 30 ni nzuri kuliko ukiona 80, ukiona 70, achana na hiyo coin kabisa, usisogee. Sababu ina maana mtu
Nikiona nini?
Ukiona 10% holders wa hiyo coin, yani hawa 10 hao wanaoshikilia, unaona kama hii hapa coin. Nikija hapa unaona hapa top 10% wana 81% ya hii coin. Usijiroge kuja ukanunua hii coin. Kwa ina maana katika hawa mmoja wao wawili tu au wawili wakisema wauze hii coin, ehe, kama 20% hivyo inadondoka hapo, sababu unaona yani watu 10 wameshikilia 81% ya hii. Kwa maana tuchukua 10 gawanya kwa 81, ina maana hapo mmoja wao na 20 20 hivi, si ndio? 10 10, 10%. So three of this wakisell, ina maana hii coin ina dump yani. Ndio maana unapata zile coins zinaenda pop zina. Ngoja nifungulie hii coin uone. I can guarantee you hii coin inaenda kudump. Ilikuwa ni link, sijui ilikuwa ni hii. Yeah, link. So hivyo ndio vitu vya muhimu kuangalia. Kumbuka mara nyingi humu una kwa mtaji ulionao wewe, yani kwa hela ambayo unaenda kuweka, yani hauweki hela ya kusema kwamba utakubadilishia maisha yako, sio unanipata? Sio kwa ubaya, yani dola 10, dola 10 ni hela ambayo ukiwa na akili unaweza ukaikuza, lakini pia usitegemee kwamba itakutoboa kwenye maisha, kwa sababu utaanza kubeti. Usiwe na tabia kwamba utaweka eti 10,000 dola 10 ta maisha yako. Unaona kilichotokea kwa washikaji. Hii coin ilianza vizuri ikapump, watu wakanunua wakanunua, ikafika hapa juu. I can guarantee you hapa waliouza ni watu wanne watano, sababu kama wametoka hapa, watu wamenunua hii coin imefika hapa, au wamedump, wamewatoa wote kwenye faida. Hapa sasa hivi inajitafuta tena ipande, ikipanda tena itapata resistance nyingine hapa. Sidhani kama kuna watu wataipandisha tena hapa. Hii ni drop kubwa sana, na unakuta this happen in a matter of minutes. Nini kama dakika tu kadhaa tu, yani mtu kachomwa hela yake yote. Unaona kama hapa nipo kwenye dakika tano tano, si unaona hii ina maana ni dakika hizi ni dakika ngapi? Dakika 5, 10, 15, 20 na dakika 20 unaona mtaji wako unachoma huo pa. Semaji mtu aliyenunua hapa au mtu aliyenunua hapa, maana huyo kachomwa. Maji mtu aliyenunua hapa juu akadhani coin inaendelea kupanda, huyo kachomwa. Aliyenunua hapa naye kachomwa, kwa sababu ameletwa akachomwa, akachomwa. So angalia ile nyingine ambayo tulikuwa tunaangalia. So anyway, kuzianalyze hizi coin hizi, cha muhimu na cha sekondari ni kujua market cap zake na wanaoshikilia hizi wangapi, na pia uwe kwenye Twitter sana sana, ndo huko wanapo, ukiona mfano kama huku ndo wanapo post, unaona.
Ability to have chat rooms. Sasa hizi zinakuwa ni project. Watu wengi ukitaka ku unaona, the shit is next level, don't miss out on the coin. Unaona? Sasa imagine umemdaka huyu jamaa ndo katoka kupost. Kama huyu jamaa kaposti saa moja iliyopita. Umeona? Kwa hiyo unaenda kuitafuta hii coin. Kama tuitafute hii coin, unaona hii coin? Now live on Chrome. Tunaenda kwenye site yao, hii hapa ndo coin yenyewe. So hii coin yani ina kama masaa, ina kama siku moja hivi. Ina kama masaa kadhaa. Kuna kuja hapa kwenye search bar, alafu tunaipaste. Dakika kama zinaweza kuisha, naona kama dakika 5 tu. Unaona nikiipaste hapa inatokea. Si unaona? Unaona bando inaweza, but hii hapa inatokea ya kwanza, inatokea kwenye Raydium. Solana on Raydium ukifungua. Kwa hiyo hapa coin unaona sasa hivi wamefunga liquidity, wamefunga kama dola milioni 1. Unaona huku pembeni huku. Ndio details za hii coin. Kuna website yao, unaweza tukafungua website yao tukaona wanasemaje. Okay. Ma pop-ups mengi, ads kibao. Okay. Wakati hiyo inafunguka, tuangalie hizi nanilia. Liquidity ni kiasi cha hela ambayo imefungwa, ambayo ipo ni kama mtaji wao. FDA volume, I don't remember what FDF means. What is FDF mean? Kama imenitoka hiyo. Full diluted valuation. Aha. Katika hizi coin, okay. Full diluted, a metric used to estimate the future potential for cryptocurrency project. Full is calculated by multiplying the token price by the total supply of given an estimate of the cryptocurrency market cap when fully diluted. So this is total token ambazo zipo na bei iliyopo. Kwa kama ni hisa hizi ni zipo ngapi, hisa zake zipo ngapi, zipo ngapi na hisa zake zipo, yani zipo ngapi? Hii my mom's calling. Ni thamani ya hisa ambazo zipo kwenye mzunguko. Alafu market cap ndo watu hela ambazo watu wananunua. Okay. Hii ina masaa 17 tokea imenunulia imetangazwa. Naona watu wanainunua. So it's not a bad coin to buy kwa sababu ipo kwenye imepanda, imeshuka, sasa huu sio muda mbaya kuinunua kabisa. So I think ile dola 10 ningekuwa wewe naweza ningenunua hii nanilia. Ningeconvert hii hapa, ningedaka hii coin.
Inaitwaje?
Inaitwa Rally, inaitwa Onda.
I'm holding Vine kwanza right now.
You're holding Vine?
Eh.
Nice, nice. Is it performing?
Yeah, it is, lakini sio kivile, lakini mpaka sasa hivi ipo $13.
Oh, nice man. That's a win.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa $9, that's almost a 3%.
Yeah.
That's a 2%. Sasa hapo what's your exit strategy? Unaona hii hapa, hiyo Onda hii hapa. Sema da, it's up like $1 million, bro. Sheesh. Hii iko juu sana sema, umeona? Na inaendelea kukua. Kwa watu wengi wananunua sasa, buying volume ipo juu. So I think it's even. So I would say if I would wait a bit, naweza kuimonitor hii nione price alert, buying it at 108, 118 or like But then these are meme coins, zinaweza zisirudi tena, zinaweza ikapanda tu. Naona kama imefanya retest hapa, ikaikataa hii, ikafanya retest ikaikataa hii hapa, na hapa pia imeikataa. So it's keep making lower lows, like new higher highs and lower lows. So it's making kama hapa inafungua, inaikataa, inafungua higher mpya, inakataa kurudi chini kwenye hii low ya mwisho, kama ina bounce inaenda kwa inatafuta bounce moja iende juu zaidi, lakini pia hapa inaikataa hii. So either you wait for a retest here and buy, au this is a good time to buy, honestly.
Kwa I should hold that.
Yeah, I would say I would hold this coin. This is not a bad coin to hold. But I don't know its utility. Ngoja tuangalie website yake inasemaje. Your automated trading companion, empowering users to utility with automated. Damn. Okay.